Lakini Mungu amekuwa bado mwaminifu. Glory be to God. Baada ya kusema hayo, twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu asubuhi ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tuko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako. Mungu, tunaomba utupe usikivu wa rohoni e Bwana, na neno lako likaimarishe nafsi zetu e Bwana, na ule utu wetu wa ndani, tukapokee faraja, tukapokee maonyo, tukapokee maelekezo yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Naamini una Biblia yako, una daftari yako na una kalamu yako. Kama hauna vitu hivyo, wewe hauko serious nyumbani mwa Bwana, hauko serious. Na Mungu pamoja na mimi hatupendi watu ambao hawako serious, especially kwenye mambo ya Mungu. Kama unataka usiwe serious kwenye biashara zako, usiwe serious kwenye masomo yako, kwenye mambo mengine, lakini when it comes to mambo ya Mungu tunahitaji watu wenye seriousness. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mika, kitabu cha Mika, hiki kitabu kina sura saba tu, saba tu. Na ningekuwa mimi ndio wewe, nikitoka hapa ningeweka commitment na Roho Mtakatifu kwamba nikifika nyumbani nataka nizimalize hizi sura saba. Sura saba tu unasoma ndani ya masaa mawili, lisali moja, umezimaliza zote, umezimaliza zote. Huna sababu ya kwamba kwa miaka yote hii uwe hujasoma hiki kitabu. Huna sababu, huna sababu kabisa. Ni sura saba tu. Mika sura ile ya 7 na mstari ule mpaka ule wa 10. Biblia inasema namna. Kitabu cha Mika, nabii Mika, mmoja kati ya manabii wadogo, sura ile ya 7 na mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Biblia inasema namna hii: Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitavumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemuasi. Hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Mstari wa 10, ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama sasa atakavyo macho yangu yatamtazama sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa kilichobeba ujumbe wetu kinasema msaada wa Mungu katika anguko lako. Msaada wa Mungu katika anguko lako au langu. Msaada wa Mungu katika anguko lako. Mkazo kwenye kichwa hiki cha somo uko kwenye msaada wa Mungu. Mkazo uko kwenye msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu katika anguko lako. Nianze kwa kusema Mungu hapendi kabisa mtu aanguke, na anahuzunika sana mtu akianguka. Chukua hiyo vizuri. Lakini mtu akianguka, Mungu hamwachi bila msaada. Ishike hiyo vizuri. Mungu anachukia sana mtu Akianguka. Na Mungu anahuzunika sana mtu akianguka, hapendi. Lakini ikitokea mtu ameanguka, bado Mungu huwa anapeleka msaada kumsaidia mtu wake. Mungu anapeleka msaada kwa sababu hapendi mtu aangamie, hapendi. Ndio maana tunasema msaada wa Mungu katika anguko lako. Na Biblia inaonyesha rekodi watu mbalimbali walioanguka, watumishi wakubwa wa Mungu walioanguka. Unamtazama Daudi, alikuwa so faithful mbele za Bwana, lakini alianguka. Mungu akampelekea msaada. Alimuonyesha kwamba hapendi kuanguka kwake, alisikitika kuanguka kwake, na alipompelekea msaada alimpitisha njia ngumu sana, ili kumuonyesha tu kwamba sipendezwi na kuanguka kwa mtu, naumia mtu anapoanguka, lakini bado nitampelekea msaada. Daudi, njia aliyopita wakati anarejeshwa na Mungu ilikuwa ngumu sana, lakini ndio ilikuwa njia ya upendo Mungu aliyokuwa anamuonyesha baada ya kuanguka kwake, akampa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema heri mtu aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake. Alijua Bwana amemsamehe, lakini ugumu aliyoupitia baada ya kuanguka hauna mfano. Lakini Mungu alimhurumia, Mungu alimsamehe, akamrejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwangalia mtumishi wa Mungu Samson aliyekuwa na nguvu za Mungu kupita maelezo, kupita maelezo, nguvu za Mungu kupita maelezo, lakini alianguka. Alipoanguka akakumbuka kwamba upo msaada wa Mungu. Akamwambia Mungu, nisaidie tu mara hii tu tena, mara hii tena. Mungu akamhurumia, akamsamehe, lakini hakurudi tena kuwa Samsoni yule aliyekuwa. Hakurudi tena. Hakurudi tena katika hali yake ya mwanzo, lakini Mungu alimsamehe. Msaada wa Mungu katika anguko lako. Glory be to God. Sasa Mika anasema usifurahi, usifurahi juu yangu ewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Nikawa najiuliza swali la msingi, adui ya Mika ni nani? Huu ni ujumbe wa kinabii, ni ujumbe wa kinabii. Anasema niangukapo mimi nitasimama tena. Mimi nani? Nisikilize kwa makini. Mika kama nabii aliposema niangukapo mimi, kwanza anajizungumzia yeye mwenyewe, lakini anazungumzia taifa la Israeli. Taifa la Israeli manake lilikuwa limemuasi Bwana, ni taifa lililokuwa limeanguka mbele za Bwana, halifuati sheria ya Bwana. Kwa hiyo limeanguka mbele za macho ya Mungu. Lakini kama mtu mmoja mmoja nao wameanguka mbele za Bwana, akiwemo yeye mwenyewe kama nabii. Kwa hiyo anasema niangukapo mimi, liangukapo taifa letu la Israeli, tutasimama tena. Kwa sababu gani? Alijua msaada wa Mungu saa ya kuanguka kwetu. Glory be to God. Lakini huyo adui anayemsema ni adui gani? Kuna maadui wa aina mbili, adui wa ndani na adui wa nje. Adui wa ndani na adui wa nje. Adui wa ndani ni kwamba taifa la Israel lilikuwa limejaa corruption. Lilikuwa limejaa corruption. Majaji au mahakimu walikuwa wamejaa rushwa. Haki ilikuwa haitendeki kwenye taifa. Kulikuwa na social injustice. Watu wanadhulumiwa, mambo hayaendi vizuri kwenye nchi. Kwa hiyo Mika anaona hao walikuwa ni maadui wa taifa, wanalidhulumu taifa.
Wanyonge wanaonewa, haki zao zinaminywa, watu wanadhulumiwa, wanauawa ovyo. Mika anawaona hawa kama maadui wa taifa. Hiyo ni moja, adui namba moja, anatoka ndani ya nchi yao. Lakini adui wa pili walikuwa ni Waashuru, mataifa ya nje, Waashuru na Wababeli. Haya mataifa yalikuwa yanawagaragaza sana Waisraeli, Babeli na Waashuru. Mika anawatazama wao kama maadui wanaokuja kuangamiza taifa, na ndiyo anasema usifurahi juu yangu wewe adui ulio ndani ya taifa, mwanasiasa wewe, na adui ulio nje ya taifa wewe, Mwashuru na Mbabeli, usifurahi juu ya anguko langu au anguko la taifa letu, kwa sababu alijua msaada wa Mungu juu ya taifa lililoanguka. Alitambua msaada wa Mungu juu ya watu walioanguka. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wengi wameanguka katika maisha haya yetu, wakapotea, wakapotea, wameanguka wakapotea, hawakusimama tena kwenye ndoa zao, hawakusimama tena kwenye imani, hawakusimama tena kwenye taifa, hawakusimama tena kwenye utumishi. Walianguka wakapotea, wakapotea kwa sababu hawakujua kwamba upo msaada kutoka kwa Mungu kwa kila aliyeanguka, kwa kila aliyeanguka upo. Sasa changamoto kubwa tulionayo katika ulimwengu huu wa sasa ni kwamba watu au binadamu wenzetu wanaungana na adui kufurahia maanguko ya wengine. Mwanadamu mwenzetu badala ya kumsaidia ndugu yake aliyoanguka, yeye anachukua fursa ya kumkandamiza zaidi. Tulijua tu anajifanya anaomba sana, alikuwa anajifanya anahubiri sana, alikuwa anajifanya anaimba sana, kiko wapi sasa? Anamkandamiza badala ya kumsaidia na kumuonyesha msaada wa Mungu uliye hai ili mtu asimame tena. Tuko vitani ndugu zangu. Hata wanajeshi wanapokwenda vitani, wako wanaojeruhiwa, wako wanaopigwa risasi wakanusurika. Huwezi ukammalizia kwa risasi afe kabisa, hapana. Unamburuza, unamburuza mpaka mahali pa usalama, unampa tiba ili aweze kunyanyuka tena. Glory be to God. Yesu alimuona Petro alivyojeruhiwa Petro akamkana Bwana wake mwenyewe. Naamini watu wapo waliokuwa wanasema yeye huyu alikuwa kimbelembele sana, huyu alikuwa anatuona sisi wote kama hatuna imani, yeye ndio alikuwa anajifanya mtu anapendwa sana na Yesu. Kiko wapi sasa? Angalia sasa, angalia. Lakini Yesu alimtazama namna hii, akaachilia msaada wake kwa Petro kumrejeza tena. Petro alilia kwa uchungu sana, kwa uchungu sana, kwa uchungu sana, lakini kile kilio kile ndicho kilichomuimarisha Petro, kilichomuimarisha Petro. Akaja safari yake ya pili ikawa ndio ameimarika zaidi katika imani kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo unaweza kusema wakati mwingine ni afadhali Petro alianguka ili aimarike. Asingeanguka huenda asingeimarika kama alivyoimarika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu uwezo wake, msaada wake kwa walioanguka ni hakika. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini Mungu kama ninavyosema ni Mungu wa msaada kwa wanaoanguka. Hafurahii watu kuanguka, lakini ukianguka yuko tayari kukuinua, yuko tayari kukuinua. Na Mungu ana aina mbili za kutusaidia sisi. Sikiliza kwa makini. Mungu ana namna mbili za kutusaidia sisi. Namna ya kwanza tunasema preventive help. Yaani sijui nisemeje preventive help.
Yaani anakushikilia, anakuzuia hivi usianguke. Yaani kila likija yeye amekuzuia, anazuia anguko lisikupate. Kwamba Bwana nisaidie nisianguke, Bwana nisaidie. Kwa hiyo yeye anakuprevent usianguke. Anakuprevent usianguke. Kama vile alivyomfanya Yusufu, akampa nguvu, akakimbia, alimprevent, alimzuia na anguko. Sijui kama tuko sawa sawa, tuko pamoja. Mungu anakuepusha. Ulitaka kuingia hapa na kutoa, ukakabiliana, anatengeneza mazingira unachomoka hivyo hivyo. Kwa hiyo preventive help, preventive help. Lakini namna ya pili inayotusaidia ni restorative help. Maana yake urejesho, msaada wa kiurejesho. Yaani umeshazama, umeshaanguka, alafu yeye hakuachi, anakuja, anakushika mkono, anakurestore, anakurejesha. Alimrejesha Petro, alimrejesha Daudi, na ameturejesha wengi, ameturejesha wengi, na bado anaendelea kurejesha. Restorative help, anakurejesha baada ya kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi tunataka aina hii ya kwanza ya msaada, kwa hiyo preventive help ndio tunataka hiyo sana. Lakini Mungu hutumia hiyo ya kwanza na huwa anatumia zaidi hii ya pili, ili restorative. Kwa nini anatumia sana restorative? Hii ya kuturestore, ya kuturejesha, ya kuturejesha ni kwa sababu anatujengea tabia, anatujengea unyenyekevu, anatujengea nguvu katika utu wa ndani. Petro kabla hajaanguka alikuwa na wadharau wengine wote na alikuwa na kiburi sana, anasema mimi wote wakikuacha mimi siwezi kukuacha, mimi nina imani Yesu akamwambia kabla jogoo hajawika wewe utaanguka. Wewe utaanguka. Kama Yesu alijua hivyo, kwa nini hakumprevent, amzuie asianguke? Lakini akamwacha mpaka ameanguka. Alafu alivyoanguka wanakuja wanatazamana macho Yesu na Petro. Ni kama Yesu anamwambia, unaona Petro, unaona nilikwambia wewe hukutaka kunitegemea mimi, ulitegemea nguvu zako. Ulikuwa hujijui jinsi ulivyo dhaifu, ili unitegemee mimi, ukafikiri wewe una nguvu sana. Macho yalivyogongana namna hii, Petro alilia sana, alilia sana kwamba nilifikiri nina nguvu, kumbe mimi ni mtu dhaifu sana. Niliwadharau wengine, kumbe hata mimi ninaweza kuanguka wakati wowote ule. Sikuwapa wengine msaada, kumbe mimi na mimi ninahitaji kupewa msaada saa ya anguko langu. Alilia kwa uchungu. Yesu hakumwacha, akamwambia sasa ni kama vile umejitambua, njoo sasa, njoo sasa. Nataka nikwambie hakuna wakati Petro alisimama imara kwenye imani kama baada ya kurejeshwa, baada ya kurejeshwa. Manake alijifunza unyenyekevu, alijifunza kuto kujiamini yeye, kumtumaini Mungu aliye hai, kwamba mimi sio mzizi kwa sababu ya nguvu zangu, mimi sio mzizi kwa sababu ya nguvu zangu. Alijifunza kumwamini Mungu aliye hai kwa sababu ameshaona kwamba hata yeye anaweza kuporomoka, anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sina haraka leo, nataka kwenda taratibu taratibu. Kwa hiyo na ndio maana hata sisi kwenye malezi wakati mwingine huwa namwambiaga mke wangu, namwambiaga usimshikeshike tu mtoto hivi ukamlinda linda hivi ukamlinda, mwache akosee, mwache akosee. Akikosea atajua kwamba hii njia si. Kama asipokosea akajifunza kupitia makosa, tunatengeneza mtu ambaye ni bomu sana, hataweza kujitawala, hataweza yaani anaweza akapata maangamivu makubwa sana. Mwache akosee, alafu ajutie ndani Kwamba amekosa. Huyo mtu atakuwa very strong. Very strong. Lakini sema usifanye hivi, maisha hivi, kama yai litavunjika, kama yai litavunjika. Mungu ana uwezo, ndugu zangu, wa kutufanya kabisa kabisa tusiende kulia. Ana uwezo, lakini ametupa utashi, ametupa hiari. Mwambie chagua. Ukichagua mbaya utakwenda, utaona uchungu wake, anachapa kiboko, unarudi namna hii. Restorative method help. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema Mika, niangukapo nitasimama tena. Anapata wapi ujasiri wa kujua kwamba kuna kusimama tena? Kuna kusimama tena. Yaani kuna watu wakianguka wanajua ndio wamemalizika hivyo, ndio wameisha. Lakini Mika anasema mimi nafahamu Bwana, niangukapo nitasimama tena. Kwa sababu gani? Ametambua msaada wa Mungu aliye hai. Wanadamu watanicheka, wanadamu wataniangamiza, hawatanipa msaada, lakini mimi nitasimama tena. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kauli hii inajengwa katika utayari wa Mungu wa kumsaidia mtu aliyeanguka. Leo hii kama nakuambia, wanadamu tunasubiri nani aanguke kwenye ofisi yetu, kanisani kwetu, nani aanguke ili tummalizie kabisa kwa maneno na kila kitu. Tunasubiri hicho tu wanadamu. Ile ndoa walikuwa wanajifanya sana wale wanapendana. Yaani tunasubiri tu mahali waanguke tupate cha kuongea, lakini sio Mungu. Sio Mungu. Mungu anataka baada ya kuanguka ujifunze kwamba hiki ulichokifanya hiki ndicho kilichozamisha ndoa yako, usirudie tena. Hiki ulichokifanya hiki ndicho kilichotikisa ndoa yako au utumishi wako, usipite tena. Anakurestore. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Kinachotuumiza sana sio kwamba Mungu hajatusamehe. Mungu yani anamaliza tu haraka. Kinachotuumiza ni aibu, kwa sababu dhambi huwa inaongozana na aibu, kwamba sasa itakuwaje? Sasa watanitazamaje? Waliokuwa wananiamini, waliokuwa wanafanya nini? Imagine mtu kama Daudi, mfalme, alafu kila mtu anakuangalia sema mfalme muuaji huyu, kaua mke wa mtu, kaua mume wa mtu ili aoe yule mwanamke. Yaani maneno hivyo inakuwa, lakini Mungu alifunua hivi hadharani makusudi. Kumsamehe kamsamehe, lakini anambia mimi nitafunua tu ili upitie huo mchakato wa aibu, alafu ikutengenezee tabia ya kunipenda mimi Mungu, tabia ya uvumilivu, tabia ya kunicha mimi. Huo mchakato ndio maana kila aliyeanguka au kila atakayeanguka, huo mchakato wa aibu hawezi kuukwepa, kwa sababu dhambi ni aibu kwangu, ni aibu kwako, aibu kwa mtu awaye yoyote. Biblia inasema kwa mtu yoyote. Ndio maana tukifanya dhambi tunafanya mafichoni, tunajificha kwa sababu ni aibu, ni aibu. Na ndio maana na wengine ikidhihirika anaacha atakuja kanisani. Kuna nani anamwambia aache? Yeye mwenyewe, kwa sababu nini? Anaona aibu. Utaona aibu kwenye ndoa yako, utaona aibu sijui wapi, utaona aibu ofisini. We fikiria tu. Umeua mtu au umeua watu. Watu wote kila wakikuangalia sema huyo kaua huyo, huyo kaua huyo, huyo muuaji huyo, huyo muuaji. Yaani hata kama Mungu amekusamehe, lakini huo mchakato wa aibu lazima utaupitia, kwamba inakuwaje uue mtu binadamu mwenzio? Wewe una mamlaka gani ya Mungu? Kwa hiyo Mungu anaachilia, watu watakuzomea, watu watakusema, watu watakukaribia kwa tabia yako ya dhambi ya kuua wengine. Huwezi kubaki. Huo mchakato wa aibu lazima utaupitia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiburi, Biblia inasemaje? Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Una kiburi kwenye ndoa yako dhidi ya mmeo, una kiburi dhidi ya mkeo kwenye ndoa yako, una kiburi dhidi ya mchungaji wako, una kiburi dhidi ya waumini wako. Mimi nakwambia ni dhambi. Mungu atakusamehe, atakurejesha, lakini kiburi kitakuletea aibu, kwa sababu dhambi inajihusisha. Yaani utapita mchakato wa kudhalilika mpaka kiburi chako kitakapovunjika namna na kumwambia Bwana nisaidie. Huwezi kuwa mnyenyekevu automatically, hayupo mtu wa namna hiyo. Kwa asili sisi binadamu wote ni wajeuri tu wote, lakini Mungu huwa anatuvunja, tunapitia aibu fulani fulani ambazo zinatufanya tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu. Mungu anavunja kiburi namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kifungu hiki cha maneno Mika 7 mstari wa 8 mpaka wa 10 kinaonyesha hali ya anguko la kiroho kama nilivyosema la taifa la Israeli. Tunaona dhambi, tunaona hukumu, lakini pia tunaona tumaini la urejesho. Hii ni picha halisi ya maisha yetu ndugu zangu, picha halisi ya maisha yetu. Anguko kwenye anguko tunaona dhambi, tunaona hukumu, lakini tunaona tumaini la urejesho. Sasa adui au shetani siku zote anafurahia sana mtu akianguka, na anatutega sana ili tuanguke, ili tuanguke, kwa sababu yeye anafurahia anguko la mtu. Na ukianguka yeye asingependa usimame tena, asingependa. Anaweza akakupeleka mbali na kanisa, anaweza akakupeleka mbali na ndoa yako, anaweza akakupeleka mbali na watumishi wa Mungu ili usisimame tena. Sasa Mika anasema adui, anamsemesha adui kwamba mkakati na furaha yake imefeli kwa sababu yeye atasimama. Kwa hiyo kama adui aliweka mkakati wa kumkandamiza kwenye hilo anguko asisimame, Mika anamwambia umefeli, umepoteza. Mimi nitasimama kwenye ndoa yangu, na utashangaa ndoa ile ambayo watu hawakuamini itakuwa ndoa nzuri hujawahi kuona. Maisha yangu kama kijana yale ambayo watu walinitazama vibaya, mimi nitasimama tena, na utashangaa, na utashangaa. Sasa unapoanguka, kama nilivyosema, ni mpango wa Mungu usimame tena, lakini ni jitihada za adui usisimame tena. Kuanguka ndugu zangu ni tukio, nasema falling ni tukio na si kushindwa. Kuanguka sio kushindwa. Kuanguka ni tukio to falling and it is not a defeat. Defeat ni hali ya kudumu katika kushindwa. Umeanguka sasa, umeshindwa, umekaa hapo hapo, lakini falling is not a defeat. Shetani anataka kufanya unapoanguka ujione kama hustahili kusimama tena, kwamba you are defeated. Hapana. Mungu yeye anataka kuturejesha, kutuimarisha tusimame tena. Mungu anajulikana zaidi si kwa kuzuia watu wasianguke tu, bali kwa kuwainua walioanguka. Ndio maana anasema kwenye Mithali 24 mstari wa 16 kwamba mwenye haki anaweza kuanguka 7 times, lakini bado Mungu akamuimarisha. Sasa hii haimaanishi kwamba unajua wengine ndio wanachukua tumeambiwa tutaanguka mara 7. Nataka nikwambie hivi, Mungu hafurahishi na anguko, hafurahishwi na anguko. Lakini ukianguka yeye atakuinua, yeye atakuinua. Lakini ukitumia hiyo ili kujiangusha angusha, mimi nakwambia huo mchakato wa aibu na fimbo za Mungu zitakuhusu tu.
Zitakuhusu, lakini hata kuacha, atakutoa kwenye anguko lako. Sasa kuna kuanguka katika dhambi, kuna kuanguka katika imani, kuna kuanguka kwa matumaini, kuna hata kuanguka katika majaribu. Vipengele hivyo tofauti tofauti. Unaanguka kwenye dhambi, imani yako inaporomoka, inaanguka. Takueleza huko mbele kidogo. Matumaini yameanguka, yameporomoka, huna tena matumaini, umeanguka, umekata tamaa. Unaanguka kwenye majaribu. Yote hayo ni maanguko, yote hayo ni maanguko. Inawezekana wengine tuko nao hapa lakini wameanguka kiimani, hawamwamini Mungu kabisa, lakini wako kanisani. Kuna wengine wako hapa wameanguka kimatumaini, hana tumaini kabisa, tumaini limeanguka. Kuna wengine wameangukia kwenye majaribu, wengine wameangukia kwenye dhambi. Wakati mwingine tunaanguka hadharani, wakati mwingine tunaanguka kimya kimya mioyoni mwetu. Tunaanguka hadharani, kila mtu anajua tumeanguka. Lakini wakati mwingine unaanguka wewe unajijua wewe mwenyewe tu kwamba hapa nimeanguka kimya kimya, lakini ni anguko. Ukikaa kwenye nafsi yako unajua kabisa hapa nimeanguka kimya kimya. Yote ni maanguko. Sasa swali la msingi sio kujiuliza kwamba je, nitaanguka au ninaweza kuanguka? Hapana. Kuanguka ni sehemu ya udhaifu wa mwanadamu, sehemu ya udhaifu wa mwanadamu. Lakini swali la msingi, utafanyaje baada ya kuanguka? Utafanya nini baada ya kuanguka? Umeanguka kwenye hiyo ndoa, unavunja hiyo ndoa, unakimbia hiyo ndoa, unafanyaje? Rudi, rudi. Umeanguka mbele za Mungu aliye hai, unamkimbia Mungu, unarudi kwa shetani, unakwenda kwa, unafanyaje? Hapo ndipo penye swali la msingi, kama nilivyokuambia nilipoanza ujumbe wangu kwamba wengi wameanguka wakaamua kuacha kanisa kabisa, wengi wameanguka wakaamua kupotelea duniani kabisa. Hapana, hapana. Hao ni kwa sababu hawakujua msaada wa Mungu katika maanguko yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo tumaini katika Mungu kuwa yeye si Mungu wa waliokamilika tu, bali ni Mungu wa wale pia wanaoanguka na kunyanyuliwa tena, na kunyanyuliwa tena, na kunyanyuliwa tena. Anguko la dhambi maana yake umeacha mapenzi ya Mungu na kuingia katika dhambi. Umeanguka dhambini, umeacha mapenzi ya Mungu, umepoteza ushirika na Mungu aliye hai, umepoteza. Adam na Hawa walianguka pale bustanini dhambini, walipoteza ushirika na Mungu. Dhambi inaondoa fellowship na Mungu aliye hai. Anguko la kiimani, tunasema hii backsliding. Anguko la kiimani ni hali ya mtu kupoa, kuacha msimamo wake wa kiroho. Mtu anapoteza bidii ya maombi, kuja kanisani mpaka asukumwe sukumwe, hasomi neno la Mungu, hivyo yaani huyu mtu ame backslide, ana anguko la kiimani, imani yake haiko kwenye moto tena. Mtu ambaye hajaanguka kwenye imani, siku kama leo Jumapili saa 10 kashaamka, kanajiandaa, anajua kwamba nakwenda kukutana na Mungu aliye hai. Mtu ambaye hajaanguka kiimani atawahi vipindi vyote vya Jumapili katika ibada, atakuja vipindi vya katikati. Yaani ibada kwake ni moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajaanguka kwenye imani, yuko vizuri katika imani, amesimama vizuri. Anguko la majaribu na mateso. Wakati mwingine si kwamba mtu amefanya dhambi moja kwa moja, bali tu kazidiwa na hali ngumu, anapata hofu, anapata huzuni, anapata hali ya kukata tamaa. Hajafanya dhambi, lakini hayo mambo yamemdidimiza. Amesikia kukata tamaa, anapata hofu, woga, namna hiyo. Ni anguko aina fulani. Labda amepita kwenye mateso ya ndoa, mateso ya kijamii. Kwa hiyo anafika mahali moyo umechoka, anahitaji kuwa Kurejeshwa tena na Mungu aliye hai. Maana yake kwa nguvu zake hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kisa hiki au kifungu hiki cha maneno kuna mambo kadhaa tunayoweza kujifunza. Hapo ni kama nilikuwa na kuwekea msingi. Mambo kadhaa kama matatu hivi ya kujifunza. Jambo la kwanza tunaloliangalia kwenye kifungu chetu hiki cha Mika sura ya 7 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba anguko ni kitu halisi, sio kitu cha kufikirika. Anguko ni kitu halisi. Maana yake watu wa Mungu huanguka. Unaweza usitake sana kusikia hiyo, lakini ndiyo reality na Biblia inatuonyesha hivyo. Nimekueleza kina Daudi, nimekueleza kina Petro, na hata kwenye ulimwengu wetu huu watumishi wakubwa wa Mungu wameanguka. Anguko ni kitu halisi. Kwa hiyo kuwa makini, usifikiri ni kitu cha mchezo mchezo. Hapana, ni kitu kipo, kinaweza kukukuta wewe, kinaweza kunikuta mimi, kinaweza kumkuta mtu yoyote, mtu yoyote. Watu wa Mungu kama nilivyosema huanguka. Ndio maana Mika anasema niangukapo mimi, niangukapo mimi. Maana yake anajua kuna possibility, kuna uwezekano. Anguko sio mwisho, sio mwisho. Sio mwisho wa hatima yako. Anguko sio mwisho wa hatima yako katika ndoa, katika utumishi. Kama nilivyosema, hata mashujaa wa imani walianguka, lakini wakasimama. Ayubu alianguka na kupoteza matumaini kabisa. Hakuwa amefanya dhambi Ayubu, lakini aliporomoka kiimani kwa sababu ya yaliyomkuta. Yaani alikuwa dhaifu ndani, alikata tamaa, lakini Mungu alimrejeza akasimama tena, akasimama tena. Nilikupa mfano wa Petro alivyotetereka, lakini Yesu alimsaidia. Kwa hiyo kuanguka sio kushindwa, lakini kubaki chini baada ya kuanguka ndio kushindwa. Umeanguka, unaambiwa Bwana inuka. Jamani, mimi nimeanguka, sasa inuka, mimi nimeanguka. Tutakusaidiaje? Umeanguka, inuka sasa. Tambua kwamba umeanguka, kubali kwamba umeanguka, inuka. Huwezi kuinuka kama hujatambua, kama hujakubali kwamba umeanguka. Umeanguka, na mimi sijaanguka, wakati tunakuona huko hapo chini. Mimi sijaanguka Bwana. Hujaanguka vipi na tunakuona huko hapo chini? Hujatenda dhambi vipi na tunakuona umetenda hiyo? Hujakata tamaa vipi na tunakuona umekata tamaa? Lazima ukubali kwamba umeanguka, ndio mwanzo wa kusimama. Huwezi kusimama kabla hujakubali kwamba umeanguka. Haiwezekani. Lazima ukiri kwamba umeanguka, kwamba umefanya vibaya, kwamba ndio umetekeleza ulichotekeleza, lakini hukukusudia. Kiri, sema. Ndio maana kuna kuua kwa makusudi, kuna kuua kwa bahati mbaya. Sema, uliua kwa makusudi au uliua kwa bahati mbaya? Tuambie. Tunajua umeua, unasema mimi sikuua, mimi sikuua. Wakati tunaona umeua, tuambie ilikuwa bahati mbaya au ilikuwa makusudi. Ndio utasimama. Kama hujakiri hivyo, huwezi kusimama. Wewe umeanguka, utabaki hapo chini. Tazame jirani yako. Aya, basi tu, basi tumuombee kwa Mungu aliye hai ili aweze kusimama. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana Mika anasema kwenye ule mstari wa 9, anasema Mika anakiri anguko lake. Anasema ni kwa sababu nimemwasi Bwana, ni kwa sababu yani anguko langu hili ni kwa sababu nimemwasi Bwana kwenye ndoa yangu, Anguko langu ni kwa sababu mimi mwanaume nina kiburi kwenye ndoa yangu. Anguko langu kwenye ndoa ni kwa sababu mimi mwanamke ni mjeuri kwenye ndoa yangu. Anguko langu ni kwa sababu nimeua mtu, nimepiga mtu, nimedhulumu mtu. Mika anakiri, anasema nimemuasi Bwana, ndio maana nimeanguka, ndio maana nimeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia iko wazi kabisa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini anayeziungama, anayezikiri na kuziacha, huyo atapata rehema, atapata rehema. Jambo la pili tunalojifunza ni uamuzi wa imani wa kusimama tena. Uamuzi wa kiimani wa kusimama tena. Amua kusimama baada ya kuanguka, kwa kuwa upo msaada wa Mungu kwa ajili yako. Amua kusimama tena baada ya kuanguka, kwa sababu upo msaada wa Mungu kwa ajili yako. Uamuzi wa kiimani. Kusimama baada ya kuanguka kunahitaji imani itakayokufanya uamue kwamba sihitaji kupotea, sihitaji kupotea. Sijui ilivyotokea nikaanguka, lakini nitasimama tena. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alimuombea Petro imani yake isitindike, Yesu hajaacha kukuombea wewe na mimi. Mungu atakuinulia watu watakaokuimarisha. Alimwambia Petro, nimekuombea imani yako isitindike, ili utakapoongoka, utakaposimama, waimarishe ndugu zako, usiwaseme vibaya. Waimarishe ndugu zako, usiwacheke kwenye maanguko yao. Waimarishe ndugu zako, usiwalaumu. Waimarishe ndugu zako. Tuna jukumu moja tu ndugu zangu, la kuimarishana, lakini sio la kuangamiza wale walioanguka. Hapana. Hutaweza kwa nguvu zako isipokuwa umeonyesha kuhitaji msaada wa Mungu aliye hai. Msaada wa Mungu unahitaji mwitikio wako. Mika anasema nitasimama tena, nitasimama tena. Kashaona, kashachungulia msaada wa Mungu. Imani inamsaidia kufanya maamuzi kwamba sikubali ndoa yangu ivunjike, nitasimama tena, nitasimama tena. Sikubali huduma yangu ife, nitasimama tena. Sikubali taifa langu liporomoke, nitasimama tena, nitasimama tena. Usipotaka kusimama tena, msaada wa Mungu una kazi gani? Hata kama upo, hautakusaidia kwa sababu hujataka kusimama, hujataka. Mungu kazi yake ni kukuinua na wewe ni kuchagua kusimama. Kama umechagua kukaa hapo, hata Mungu angenyosha mkono namna hii, hakuna namna utasimama. Hakuna. Hakuna. Kataa kubaki chini, amua kusimama. Tubu kwa kweli, usifiche anguko lako. Kubali kurekebisha, usikatae maonyo. Kubali kurekebishwa, usikatae maonyo. Jambo la tatu tunalojifunza ni kwamba nuru ya Mungu huingia gizani. Jambo la tatu, nuru ya Mungu huingia gizani au hufanya kazi katika giza. Tunapozungumzia giza, tunazungumzia dhambi na mambo yafananayo na hayo. Nuru ya Mungu huingia katikati ya giza. Anasema ule mstari wa 8 ni kwenye Mika 7 sura ile ya 7, anasema nikaapo gizani, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nikaapo gizani. Nini kilichonipeleka gizani? Ni anguko. Kazi ya anguko ni kukupeleka gizani. Usikubali kukaa gizani. Usikubali kukaa gizani. Kazi ya anguko kwenye ndoa ni kukupeleka ukae gizani. Uko kwenye ndoa lakini ni giza tupu.
Uko kanisani lakini ni giza tupu. Kwa sababu gani? Umeanguka na huoni msaada wa Mungu, hauko tayari kusimama. Mika anasema nikaapo gizani, anguko limenipeleka gizani. Anasema Bwana atakuwa nuru kwangu. Bwana atakuwa nuru kwangu. Mungu, ndugu zangu, hafanyi kazi kwenye ushindi tu, bali hata kwenye giza na kushindwa. Hapo ndipo Mungu anaingia kazini kudhihirisha pendo lake, kudhihirisha nguvu zake, kudhihirisha uweza wake, kudhihirisha uweza wake. Yeye hubadilisha giza kuwa nuru. Anasema Bwana atakuwa nuru yangu. Mungu haondoi tu giza, bali anaingia katika giza lako na yeye mwenyewe anakuwa nuru. Ningekuwa mimi moyoni mwangu ningemwambia Bwana, ingia kwenye giza langu sasa. Ingia kwenye giza langu ili uwe nuru kwenye maisha yangu. Glory be to God. Aibu yako inaweza kuwa ushuhuda wako. Kushindwa kwako kunaweza kuwa ndio jukwaa la ushindi, kwa sababu Bwana ameingia kwenye giza na amebadilisha giza kuwa nuru. Aibu inageuka kuwa ushuhuda. Kushindwa kunageuka kuwa ushindi, sio kwa sababu ya nguvu ulizonazo, ni kwa sababu Bwana ameamua kuwa nuru katika giza lako. Adui hana hatima yako. Shetani anataka kuonyesha anguko lako, lakini Mungu anataka kuonyesha mwisho wako. Usiogope vicheko, usiogope mambo ya watu, kwa sababu shetani anataka kukuonyesha ulivyoanguka, lakini Mungu anataka kukuonyesha hatima yako, hatima yako. Sasa basi, ninapomalizia kama nimeanguka nitasimamaje? Au nifanye nini ili nisimame tena? Nifanye nini? Mambo machache tunaya mention hapa. Nimeanguka, nifanye nini sasa? Kama nilivyokuambia, wengine wanaacha kanisa, wengine wanajificha, wengine wanapotea kabisa. Mimi nifanye nini ninapoanguka? Kesho, kesho kutwa, mtondogoo, nifanyeje? Jambo la kwanza, kubali hali yako kwamba umeanguka. Hiyo ikubali, usikatae. Usikatae. Kubali kwamba umeanguka bila kujitetea. Bila kujitetea. Umeua, sema nimeua. Umeloga, sema nimeloga. Una kiburi, sema kwa kweli kiburi changu ndio kimenifikisha hapa. Mika hakusema kwamba sijaanguka. Alisema niangukapo mimi. Na alijua kabisa kwamba amefanya maasi ndio maana ameanguka. Ili usimame lazima ukubali ukweli kuwa umeanguka. Uwe mtu binafsi, uwe taasisi, uwe nini, uwe yoyote yule. Ili usimame kutoka kwenye anguko lazima ukubali kwamba umeanguka. Lazima ukubali kwamba umekosea. Lazima ukubali kwamba umefanya maasi. Lakini jambo la pili, tegemea neema ya Mungu na si nguvu zako. Yaani kuanguka kwenyewe kunaonyesha kwamba wewe haujitoshelezi. Unahitaji nguvu ya Mungu kwenye kutunza ndoa. Hayuko mwanaume anayesema mimi ni mtaalamu sana kwenye ndoa, nakwambia hayupo. Wala hayuko mwanamke anasema mimi ni mtaalamu wanawake wajui kwenye ndoa, hayuko, hayuko. Wote sisi tunategemea nini? Huruma na neema za Mungu aliye hai. Huwa nacheka sana wakati mwingine nasikia watu wanasema, ukitaka ndoa yako idumu. Sasa unasikia mwanangu, ukitaka ndoa yako idumu, watu nasema huko mtaani. Leo geuza kitanda huku, kesho akija geuza kitanda huku, geuza huku. Nataka kukwambia hivi, utageuza iko chumba. Sisemi ni vibaya kugeuza kitanda, hata sisi huwa tunageuza geuza, badilisha mazingira. Lakini utageuza. Kama huyo mwanaume hana Mungu, hana Mungu, au mwanamke, mtageuza iko kitanda na bado kutakuwa giza huko ndani. Bado kutakuwa giza. Bado kutakuwa giza. Yaani pamoja na kugeuza vitanda, bado tunahitaji neema ya Mungu ya kutusaidia, ya kutusaidia. Ndio maana tunatiana moyo tu kwenye hii safari, tunafundishana, tunaendelea, lakini hakuna aliyefika bado. Wote sisi tunaitegemea tu neema ya Mungu. Mimi nakwambia neema ya Mungu.
Wakati mwingine namlilia sana na Mungu, mimi sijui kumpenda mke wangu kabisa, sijui. Yaani ukinipekua pekua namna hii sina nalolijua, lakini naomba unifundishe wewe matarajio yako ulivyoniweka kwenye ndoa, ulitaka mimi nimpendeje mke wangu? Nifundishe. Na wewe unaweza ukasema hivyo hivyo, Mungu, mimi sijui kukupenda wewe, sijui kukutumikia wewe inipasavyo, lakini naomba unifundishe nijue kukupenda na kukutumikia, nijue, nifundishe. Hayo maneno kama hayatoki kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako, hayupo wa kukusemea, hayupo. Sema wewe mwenyewe kwa Mungu kwamba nifundishe namna gani nikutumikie, namna gani nikupende. Mungu nifundishe. Sema na Mungu wako. Ukisema hivyo unaonyesha kwamba unategemea neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unategemea neema ya Mungu. Tegemea neema ya Mungu kwa sababu wala si nguvu zako. Bwana atakuwa nuru yangu, Mika anasema. Hakujitumainia yeye mwenyewe, alimtegemea Mungu kumuongoza toka gizani. Neema ya Mungu ndiyo inayokuinua na si juhudi zako binafsi. Jambo la tatu, vumilia nidhamu ya Mungu. Unapoanguka katika mchakato wa kuinuka, vumilia nidhamu ya Mungu. Mungu hakupi msaada hivi hivi, lazima atakudiscipline. Mwangalie jirani yako, mwambie ukianguka Mungu atakupa msaada, lakini lazima akudiscipline. Kwa hiyo uwe tayari. Mstari ule wa 9 ule. Mstari ule wa 9 anasemaje pale? Anasema nitavumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi. Napenda hiyo. Yaani ukijua tu umeanguka kwa sababu umeasi, kuwa tayari kuwa disciplined na Mungu. Mika anasema sina uchaguzi, nimeharibu ndoa yangu mwenyewe, lazima nijue kuvumilia. Mungu atakunipitisha kwenye discipline, kwenye nidhamu. Ndio maana Daudi Mungu alimsamehe, lakini alifukuzwa mpaka na watoto wake, anakimbia huko milimani, hana viatu, mfalme mzima hana viatu. Alipita mazingira magumu sana. Ulikuwa ni mchakato wa Mungu kumwambia ulichokifanya kwenye hilo anguko sikufurahia, japo nimekusamehe. Vumilia nidhamu ya Mungu, kwa sababu mtoto anayependwa na Mungu, Mungu humrudi, humkemea. Mtoto anayechapwa na babake sio kwa sababu baba anamchukia huyo mtoto, hapana. Anataka mtoto akae kwenye nidhamu. Mtoto anayependwa ni yule anayesemwa na wazazi, anayeonywa. Usifikirie kutokuonywa na wazazi ndio kupendwa. Na wazazi msifikirie kutokuwakemea watoto, kutokuwachapa ni kuwapenda. Hapana, ni kutokuwapenda, kwa sababu kuna tabia ndani hazitoki kwa watoto mpaka fimbo imepita, mpaka fimbo imepita. Niliwahi kuambia wakati mwingine mimi napigaga watoto wangu namna hii, alafu naenda chumbani najifungia, nalia kwa nini nimepiga? Lakini ilinilazimu nipige. Yaani naenda mwenyewe nalia, yaani nasikia uchungu, lakini sina namna. Nikimwacha ataharibika na atakuja kunitukana baadaye kusema nilikuwa na baba hopeless. Aliniona nakosea, hakuniambia, hakunikaripia. Nilikuwa na baba hopeless. Siwezi kuruhusu hiyo. Nitachapa, nitasema, nitakemea, nitaonya. Atanichukia kwa kitambo tu, lakini wakati utakuja atasema nilikuwa na baba aliyekuwa responsible, nilikuwa na mama ambaye nilikuwa naona kama ni mkatili, lakini ndio aliyonitrain mimi. Nimekuwa sasa binti mwenye nidhamu, nimekuwa binti ninayejielewa. Ukiona binti tu anachekacheka na wanaume tu, yuko rahisi rahisi, muangalie mama yake yukoje, muangalie mama yake yukoje, muangalie. Binti lazima ujue saa gani unacheka, saa gani umeweka sura ya kazi, saa gani, yani lazima uwe binti aliyotrainiwa vizuri. Wewe unacheka tu kuanzia mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku tu. Hapana bwana, hapana. Ndio maana anasema Wakina mama wazee wawatie akili mabinti, wawatie akili. Wawatie akili. Lakini mabinti wenyewe ndio siku hizi wanaona kama wanajua kila kitu, hawataki kukaa na wakina mama wazee waliowatangulia wakajifunza. Taki. Wanajifunza kwenye mitandao, kwenye internet, huko kwenye nini? Hakuna, hakuna. Njoo tukufundishe. Usinione nimevumilia, usione nimetulia, mengi nimevumilia. Mambo mazuri hayaji tu hivi hivi kama yanashushwa tu kutoka mbinguni. Hakuna, hakuna. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, nimetukana matusi na mke wangu, nimetukana. Nikamwambia nionyeshe mwanaume ambaye hajawahi kutukana na mke wake, nionyeshe. Nionyeshe mwanaume ambaye hajawahi kutukana matusi na mke wake, nionyeshe. Nikamwambia meza, vumilia. Oh, sijui wewe. Nikamwambia nionyeshe mwanaume ambaye hajawahi kuambiwa na mke wake, sikupendi, toka hapa. Sijui nilitoka wapi na wewe. Nionyeshe wewe mwanaume yuko wapi? Nionyeshe. Hayupo. Lakini mwanamke leo hataki kuambia toka hapa, sikupendi, usiondoke. Wanakuaga na mihemko tu, lakini hamaanishi kwamba eti hakupendi, hakuna. Kule ndani kwamba kiloko hivi sasa hapa nimemwambia aondoke, akiondoka itakuwaje? Wanakuaga tu na mihemko. Waelewe wanawake. Hata angesema nini, ni kwa sababu tu wao wako too emotional, too emotional. Yaani linalokuja ndio hilo tu yeye analisema. Sasa ukichukulia sana hayo, huwezi kukaa na mwanamke, huwezi. Huwezi. Yaani linalokuja ndio anakutwisha. Wewe mwambie tu mama asante. Ikipoa maisha yanaendelea. Alafu nakaa unamwambia hivi hivi, mbona ulinitwisha tusi zito namna ilikuwaje? Mnacheka pale na nini, basi yanaisha. Kwani tusi wakati, kwani tusi maana yake nini? Hebu tusi maana yake nini? Mtu akamwambia, "Ni mshenzi wewe." Kwani maana yake nini? Si maneno tu, si maneno tu yanakuumiza kitu gani? Mwambie mke wangu nakushukuru sana, lakini wakati mwingine usifanye hivi bwana. Usifanye namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wanaume sio, nionyeshe mwanaume ambaye, nionyeshe yuko wapi? Wote tunahitaji neema ya Mungu aliye hai. Mpeleke mmeo msalabani. Mpeleke mkeo wapi? Msalabani. Mungu tu ndio anatuweza sisi na wake zetu au na watoto wetu. Hamna mtu mwingine. Hamna mtu mwingine. Lakini jambo la pili kutoka mwisho, nifanyeje ili nisimame tena ninapoanguka? Shikilia tumaini hata mbele ya aibu, au shikilia tumaini hata mbele ya aibu. Shikilia tumaini, usipoteze tumaini hata ungeaibika vipi. Yesu aliidharau aibu. Hata watu wangesema tulijua hafiki mbali, wewe idharau aibu, sema nitasimama tena, nitasimama tena. Kwa hiyo idharau aibu. Ukishindwa kuidharau aibu, unaweza ukajiua, unaweza ukaacha imani, unaweza ukaacha huduma, ukaacha kanisa kwa sababu umeshindwa kuidharau aibu. Ili usimame tena, shikilia tumaini hata mbele ya aibu. Jifunze kuidharau aibu na adui ataaibika. Mstari ule wa 10 Mika anasema adui ataaibika. Watu wanaweza kukucheka, lakini mwisho wako utathibitisha kazi nzuri ya Mungu aliye hai. Watu walimcheka Petro, lakini mwisho wa Petro ulithibitisha kazi nzuri ya Mungu wa mbinguni. Mungu, ndugu zangu, huinua tena ili aonyeshe utukufu wake kupitia udhaifu wako au udhaifu wangu. Jambo la mwisho, simama kwa imani, amua kusimama tena. Amua simama kwa imani. Pia nimeanguka, lakini nimeamua kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Usifurahi ewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Niwapo katika giza, Bwana yeye atakuwa nuru yangu. Mimi sijui, funika macho yako mahali ulipo. Sijui ninaongea na nani. Inawezekana uko hapa au unanisikiliza mahali popote. Unajua kwa hakika umeanguka. Umeanguka kwenye ndoa yako, umeanguka kwenye ujana wako, Umeanguka kwenye umama wako, kwenye usichana wako, kwenye utumishi wako, umeanguka. Ujumbe wetu unasema msaada wa Mungu katika anguko langu, anguko langu. Usitazame anguko lako, tazama namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia, namna ambavyo Mungu anaweza kuwa nuru yako, namna ambavyo Mungu anaweza kuwa msaada wako. Weka imani na matumaini ndani kwamba nitasimama tena, huu sio mwisho wangu, nitasimama tena. Anguko likufanye uwe na hasira. Kama vile Petro, kama vile Daudi, baada ya anguko walikuwa watu bora waliotumainiwa na Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, baada ya anguko hili, nataka ndoa yangu iwe ndoa ya mfano. Nataka ujana wangu uwe ujana wa mfano. Nataka usichana wangu uwe usichana wa mfano. Nimeaibika mara moja, siwezi kuaibika mara ya pili tena. Nimeaibika mara ya kwanza, siwezi kuaibika na mara ya pili. Bwana, utakuwa nuru yangu katikati ya giza langu. Ee Yesu, nisaidie. Kama niliua, niliua kwa bahati mbaya. Kama niliteleza, niliteleza kwa bahati mbaya. Lakini Bwana, iko wapi neema yako mchana wa leo? Iko wapi neema yako e Bwana? Najua kwa nguvu zangu siwezi. Najua kwa nguvu zangu sitaweza. Sitaweza e Bwana, sitaweza. Nahitaji msaada wako kwenye ndoa yangu. Nahitaji msaada wako kama mtoto wa kike. Nahitaji msaada wako kama mchungaji na mtumishi wako. Nahitaji msaada wako. Mimi nashangaa, sijui kwa nini unanitolea macho namna hii. Ungekuwa umeshaingia kwenye moyo wako na kumwambia Bwana, uko wapi msaada wako? Umesema tu utafute uso wako. Uliposema ni utafute uso wako, Bwana, nimeutafuta uso wako, unisaidie, unisaidie. Nimeutafuta uso wako, unisaidie Jehova Jesus. Saa ambayo unajua kwamba uko kwenye anguko ni saa ya kumlilia Bwana, sio saa ya kuchekacheka. Hapana, sio saa ya kuchekacheka. Petro alilia kwa uchungu, alilia kwa uchungu, alisema nimeisaliti damu ya mwana wa Adamu isiyo na hatia, nimemsaliti mke wangu, nimevuruga ndoa yangu, nimesaliti mume wangu, nimevuruga ndoa yangu, nimemsaliti Mungu aliye hai, nimevuruga utumishi wangu. Yuko wapi mtu anayeweza kuumimina moyo wake mbele za Bwana na kumwambia Bwana, niinue tena, nisimame tena e Bwana, nisimamishe tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kama taifa tumeanguka e Bwana mabwana, kama familia tumeanguka Jehova, kama mtu binafsi binafsi tumeanguka e Bwana. Baba, tunatambua ya kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi kuliinua taifa letu wenyewe e Bwana, kwa nguvu zetu hatuwezi kuinua ndoa zetu wenyewe, kwa nguvu zetu hatuwezi kuyainua maisha yetu wenyewe. Uko wapi msaada wako Mungu uliye hai? Tunatumainia Bwana neema yako Jehova. Usituache Bwana twende mbali na uso wako. Usituache Bwana twende mbali na huruma yako. Usituache Bwana twende mbali na nguvu zako. Nani atakayeturehemu e Bwana katika anguko letu? Wanadamu watatucheka e Bwana, wanadamu watatukandamiza e Bwana, lakini tumetambua Jehova, oh, msaada wetu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Tazama kilio cha binti yule, tazama kilio cha mtumishi yule, tazama kilio cha kijana yule, tazama kilio cha wanandoa wale, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ndio unaona Bwana kilio cha kweli kwenye moyo wa kila mmoja wetu. E Bwana, iko wapi neema yako Mungu uliye hai? Uko wapi msaada wako e Bwana? Kwa damu ya mwana kondoo Baba, tupe kuvumilia unapotupitisha kwenye nidhamu e Bwana mabwana. Yesu, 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 tusaidie, tukinge na anguko e Bwana, lakini tunapoanguka Bwana usiache kuturejeza tena. Yesu tusaidie tuweze kuvumilia Bwana mabwana, nidhamu yako kwenye maisha yetu. Uko wapi Mungu uliye hai? Ulimrejesha Petro e Bwana mabwana kwa upendo mwingi.
E Bwana mabwana, usiache watumishi wako wapotee, usiache watumishi wako waache huduma, usiache watoto wako waende mbali na kanisa, usiache watoto wako Bwana waache ndoa zao, usiache vijana wapotelee mtaani, usiache taifa letu liangamie. Uko wapi Mungu uliye hai? Uko wapi Mungu uliye hai? Uko wapi Jehova? Uko wapi Jehova? Nakulilia Jehova, uko wapi Mesia? Mbona umbali nami Bwana? Ewe mwamba wenye nuru, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. E Bwana, unisikie kwa sauti yangu. E Bwana, unisikie kwa wema wako. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, sababu wewe upo na kutegemea wewe Bwana wangu katika shida zangu zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa kutuhudumia Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu. Pokea sifa, utukufu na heshima e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi nikaribishe matangazo, alafu tutakwenda kutoa sadaka zetu.